Fred Muturi ametuandalia simulizi ya kuimarika kwa miundo misingi pamoja na kuja kwa madaktari kutoka Cuba katika kaunti hiyo.
Lilian Mogoi aliyeugua ugonjwa wa kifafa alianguka motoni alipokuwa akiandaa chakula cha jioni na familia yake wakakata tamaa kuwa hangeweza kuponywa hospitalini kufuatia jinsi alivyokuwa ameungua vibaya sana.
Sasa hii ugonjwa nilipata kwangu huko wa kifafa, ikiwa na hao watoto wawili, ndio nilianza kuanguka na kifafa kwa moto, lakini kwa uzuri daktari wetu ameniokoa kwa jina la Yesu.
Mama huyo wa watoto wawili ni miongoni mwa wagonjwa wengine 20 hapa waliofanyiwa upasuaji maalum wa ngozi na Daktari Albert Philip baada ya kuungua vibaya.
Sikuwa natembea juu nilikuwa na maumivu kwa miguu na mikono, sikuwa hata nashikilia kitu.
Hospitali ya Rufaa ya Kisii iliweza kupokea madaktari wawili akiwemo wa upasuaji wa plastiki na daktari wa familia, na hadi sasa wawili hawa wamechangia pakubwa kwa kuinua hali ya afya.
This is the first time ever that this hospital has seen a plastic surgeon.
Akiwa mgonjwa wa kifafa, Mogoi anasimuliza jinsi alivyoungua na jamii ikamtenga baada ya yeye kutopona kwa muda mrefu.
Daktari wetu nimeona ameniosha uso, nilikuwa naambiwa nimekaa kama sufuria, sikuwa naona, sikuwa napumua.
Katika hospitali hii wagonjwa waliokata tamaa maishani wamepokea tiba ya kipekee, akiwemo mama huyu ambaye mwanawe aliyeungua mgongoni aliweza kuteseka kwa zaidi ya mwaka mmoja kabla ya Daktari Albert kuingilia kati.
Kaenda akamfanyia contracture release, akamfanyia na skin graft penye alikuwa hajapona vizuri.
Mzungu huyu ananisaidia sana. Ni asante kubwa sana.
Watu wanaodondoka usaha, hiyo ndio anavumilia, yeye haoni kitu kwake.
Daktari Albert anasema kuwa anafurahia kuwa Kisii na anaipenda kazi yake.
I feel like home in the Kisii and the Kisii Teacher Referral because many people, I said, appreciate my job.
Hospitali hii ilianzishwa miaka 100 iliyopita na tangu wakati huo imeweza kupata mabadiliko kabambe ya miundombinu.
Those patients who have got burns and get contractures, they can be released. Those patients who require skin grafting can have that procedure done here. Those patients who want to probably enhance their breasts or change any part of their body as they wish can now be done in this facility.
Huduma ya afya hapa imeweza kuboreshwa na serikali ya kaunti ya Kisii.
When I came in, I decided that it should become a teaching and a referral hospital. I got into a memorandum of understanding with Kisii University.
Katika hospitali hii wenyeji wanaweza kupokea huduma za kisasa.
We also intend to put in place a mother-child hospital, referral hospital. We are in very advanced stages. It is not expensive. It is already in our CIDP.
Mabadiliko ya miundombinu yamepelekea hospitali hii kuwa na uwezo wa kuhudumia kaunti 6 jirani.
Our catchment population is approximately 6 million to 7 million people from Kisii County and the surrounding counties. We see an array of patients in this facility, the commonest being those of the reproductive tract and the upper urinary tract infections.
Tatizo sugu hapo awali lilikuwa ukosefu wa maji hospitalini.
We decided to put a borehole. The borehole gives us about 5,000 liters of water per hour. And that's more than enough water that the hospital could actually use per hour.
And we have reservoirs around every ward. As you walk around, you will see that every ward has a water tank of at least 10,000 liters next to the ward.
Kando na madaktari kutoka Cuba, hospitali hii imeongeza idadi ya wataalamu wake.
We now have 24 specialists in major areas of medical specialization.
Ni hospitali iliyobobea kwa kuwekeza katika vifaa muhimu vya kisasa.
We were able to put CT scans in place. We were able to put magnetic resonance equipment machines, MRI. They are in the hospital. We were able to put mammography machines for our ladies.
Vifaa hivi tulielezewa kuwa vimepelekea kazi ya madaktari kufanyika kwa haraka na kwa usahihi.
We have an average of 20 to 25 deliveries every single day.
I've also been able to send for training. I have 45 doctors that I'm paying for that are doing their master's programs and PhD programs In various areas of medical specialization.
Hospitali hii ya rufaa imekamilisha ujenzi wa chumba cha kuhifadhi maiti 100.
The 20 body mortuary didn't even have proper cooling facilities. We have now put a 100 body mortuary with clear and proper cooling facilities.
We have two pathologists, and now because of those two pathologists, we are able to do our what you call histology and cytology.
Pia kuna chumba cha wagonjwa mahututi chenye vitanda 6.
We were able to put up a unit, a 50-bed unit of a doctor's plaza. The doctor's plaza is now ready.
Chumba cha kuhifadhi madawa hapa kinawahudumia zaidi ya wagonjwa 3,000 kila siku.
Previously, the nurses from the wards were coming to pick the drugs from the pharmacy, but we have changed and taken services closer to the people.
That we put in place a pharmacy center. The medicines go to the pharmacy center and they are properly distributed, because we suspect that in the process of taking them to the medical, to the facilities directly, there was also a problem.
Na ambulensi hapa zimewanufaisha mamia ya wagonjwa tangu mwaka wa 2013.
On any given day, they have 3,000 patients. Out of those 3,000 patients, they can probably find about 50 or 100 that must be admitted.
Ni afueni kwa wagonjwa kutoka eneo la Kisii, haswa kwa wale wa upasuaji wa plastiki, kwani madaktari hawa kutoka Cuba wamepelekea wao kupunguza safari ndefu za kutafuta huduma hii spesheli. Fred Muturi, KTN News, Kisii.